Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva, ambapo ninaamini ya kwamba tutaweza kuzipokea hizo baraka kwa wingi. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze na kuendelea kunyunyiziwa pamoja. Na pia wanakukumbusha ya kwamba kama unaweza kuwa umeamka ukiwa na kilio, ukiwa unajiuliza, nimeamka katika uso wa dunia, hata nifanye namna gani? Nimeamka katika hospitali, nimeteseka miaka mingi, nimepitia haya na haya miaka mingi, bado Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Mwenyezi Mungu hajakusahau kamwe. Bado Mwenyezi Mungu anakupenda na anakujali, anakufikiria mema, na wakati si mwingi. Kwa hilo ambalo limekuwa ni ngumu kwako, kwa hayo ambayo unayaona kwako, unaona ni kama ni mlima, Mungu ataweza na kukutoa pale, na utaweza, kinywa chako kitaweza kujaa shukurani. Endelea na kumwamini asubuhi ya leo. Usijali kabisa, usije ukaona ni kama Mwenyezi Mungu amekuacha. Hapana, hajakuacha. Karibu tukaweze kuendelea kuongezewa matumaini kupitia neno lake takatifu. Karibu.
Nakusalimu katika jina la Yesu, mtazamaji wangu, hujambo. Karibu mara ingine katika neno la Mungu. Tutalipata kitabu hiki cha Isaia sura ya 26 mstari wa kwanza tufike wa 4. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu uliye mtakatifu, tunaliinua na hata kulitukuza jina lako kwa maana ni jina kuu katika maisha yetu. Tukitubu mbele zako, utusamee dhambi zetu, tusamee mawazo yetu, matendo yetu, njia zetu ambazo ni potofu mbele zako. Tukialika Mungu uwepo wa Roho wako Mtakatifu ili uwe nasi ni kwa ajili ya neno lako. Nena nasi, bariki mtazamaji wangu kupitia hili neno, ili neno limtie nguvu, limsindishie neema ya kipekee. Asante kwa maana umesikia na utatenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mungu linasema hivi: siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Neno la Mungu ambalo tumelisoma, ningependa nikuulize tu swali kupitia ile neno. Je, unahitaji amani? Unahitaji amani? Bali tumesoma Biblia inanena nasi, inatutia nguvu ya kwamba kuna wakati inafika jambo ambalo tunasikia ni kwamba aliwezekani liwezekani. Maana Biblia imesema siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Siku ile ambayo Mungu atawarejea wanawake, atawatembelea mara tena. Na inasema sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Mstari wa pili ndio niliutamani sana. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Unahitaji amani? Mtazamaji wangu, jambo la kwanza, tegemea Mungu. Tegemea Mungu. Tunaona ya kwamba amani iko ndani yetu. Kwa maana wakati Mungu alipomuumba ni kama vile unaona gari vile imeundwa, itengenezwa na ikawekwa tangi ya mafuta, injini ya kuiendesha ile gari.
Na tunaona Mungu muumba mwanadamu, kuna vitu za maana sana aliona zinastahili ndani yake. Na kitu kimoja ambacho mtu anahitaji na anastahili kuwa nacho na ni cha lazima ni amani. Mtu ambaye hana amani hawezi kaa na amani na watu ambao wako karibu naye. Mtu ambaye hana amani hawezi kuwa tegemeo, hawezi kuwa nguzo, hawezi tia watu moyo. Mtu ambaye hana amani, kila jambo anaona ameshindwa. Na hivyo tunaona self esteem yake inaenda chini, maana hana amani. Na tunaona ya kwamba Biblia hapa inaponena maneno ya matumaini, inasema utamlinda, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Mungu alipompatia mwanadamu amani, haiwezi fanya kazi kabla haijachochewa na jambo fulani. Na hilo jambo ambalo linachochea amani yetu ili iweze kupatikana, jambo moja ni kumtegemea Mungu. Wakati mtu amemtegemea Mungu, hilo jambo linamchochea, anakuwa na amani tele, maana anajua hata kama sijakula, najua kesho kula. Najua Mungu atampa ambacho tamani. Na kwa sababu ya hiyo ya kwamba hata kama saa hii nimefeili, hata kama saa hii sijataka kufanya, ninajua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitafanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtazamaji wangu, Mungu ameweka amani ndani yako. Lakini kama vile ngari imeweka tangi vizuri ya mafuta, ni vizuri ujue ya kwamba bila petroli ile tangi haiko kwa kasi. Na wewe mtazamaji wangu, ni vizuri ukumbuke, bila kumtegemea Mungu amani yako haitakuwa inafanya kazi. Kwa hivyo nakusihi asubuhi ya leo, endelea kugeuza mawazo yako, umtegemee Mungu, uendelee kumwangalia huyu Mungu ili awe chanzo cha amani yako. Na tunaona jambo la pili ambalo unatakiwa pia ujue ni uweke mawazo yako yote, uyaweke yale mawazo Mungu. Kile ambacho unakiwaza, acha mambo ya kuwaza mambo mengine. Wengine tunawaza vitu vingi sana. Siku hizi uana tu kama mbuzi. Unaona mtu ameua mwingine ni kama tu ameua tu kuku akule. Hapana. Kama unataka amani, maana ukikosa amani hakuna ambacho huwezi ukafanya. Ya mtu ambacho hata wewe hiyo hasira ambayo amani ukiipata utafikiria na ili nikifanya nilikuwa nafikiria nini. Mtazamaji wangu, neno la Bwana linatusindishia neema ya kwamba mawazo yetu yote tuyaweke kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye atatusaidia, atatusindishia ile amani. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Mawazo yetu yote tuyaweke kwa Mungu ambaye ataweza kutulinda. Nyakati hizi ambazo zimengeuka, tumengeukiana, kama hatutusiani, tunarushiana maneno makali, kama hatupigani, tunachocheana mambo mabaya. Biblia inataka kutuhimiza nini? Mungu ametupatia amani yake ndani yetu. Na ni vizuri tuweke mawazo yetu kwake huyu Mungu. Hayo mawazo yako kwake. Ni nini ambayo kukosesha amani? Ni nini ambayo geuza akili zako unakosa amani? Unajiona ama failure. Mimi siwezi tena. Mimi sitaendelea. Mimi sitafanya hiki. Ni nini? Ni lazima Ungeuze mawazo yako yamwangalie Mungu. Mtazame huyu Mungu, muangalie tu yeye, mtegemee. Ona ya kwamba hakuna ambacho kitaharibika, maana wewe u mikononi mwa Mungu, maana wewe ukazi ya mikono yake, maana wewe ni chombo cha dhamana sana mbele za Bwana. Ili nakusihi mtazamaji wangu, geuza nia zako, mwangalie Mungu. Akili zako zote tumaini Mungu. Weka matumaini yako yote, mambo ambayo unatarajia yawaweke kwake Mungu, naye atakulinda, atakuweka katika imani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Hili jambo linanifurahisha usiku na mchana, ya kwamba Mungu ananitumaini. Na mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele, chanzo cha imani ambayo ameweka ndani yetu. Ni wewe umtumaini Mungu. Mtazamaji wangu, nakusihi asubuhi ya leo, kama unataka amani, weka mawazo yako yote kwa Mungu na weka tumaini lako kwa huyu Mungu. Atakuimarisha katika maisha yako ya kila siku. Amani yake itatawala moyo wako. Angalia amani. Iwe ni katika boma korofi ya kwamba hali kuweka mawazo yako kwa shetani. Usipeane katika njia za kiungu. Hapana. Mungu atakupa hiyo amani yake. Linda, atakuhifadhi. Anakutumaini sana na anajua ya kwamba hautamwaibisha. Mungu akutie hiyo neema na akutie nguvu, mtazamaji wangu. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo unena nasi kwa njia za kipekee. Na kuomba ili Mungu ufuatilie neno lako ndani yetu. Asante ni kwa ajili ya chombo amani ambacho umeweka ndani yetu. Tunakuomba Mungu utusaidie kuyaweka mawazo yetu kwako. Utusaidie kukutumainia wewe tu. Maana katika hii hali amani yako itazidi kufanya kazi ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Asubuhi ya leo neno la Mwenyezi Mungu limetukujia na tukaweza na kuanza hata na kuuliziwa kama tunataka amani. Basi kama tunataka amani, tukae tu tukiwa tunaamini huyo Mwenyezi Mungu. Mafikira yetu tukaweze kuyaweka kwa Mwenyezi Mungu. Mawazo yetu tukaweze kuyaweka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli kabisa kama binadamu na tuko katika uso wa dunia, katika nchi yetu, hakuna jambo lolote ambalo tunaweza na tukaepuka. Yale mambo yote ambayo yanafanyika katika ulimwengu, katika dunia, hatuwezi na kuyaepuka. Lakini mafikira yetu yakiwa kwa Mwenyezi Mungu, mawazo yetu yakiwa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza na kutubariki na amani. Hata kama tutaweza kupitia katika giza la aina gani, hata kama tutaweza kupitia changamoto za aina gani, tutaweza kutokea tukiwa washindi. Na Mungu ataweza na kutubariki. Ataweza pia na kutuonyesha ni njia gani ambayo tunaweza kutumia ili tukaweze kutokea tukiwa washindi. Kama tunataka amani, mafikira yetu, mawazo yetu kila wakati, dakika kwenda ile ingine, tukaweze kuendelea na kufikiria huyo Mwenyezi Mungu, na hayo mafikira yetu yakaweze kuwa kwa Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kuona mema, ili Mwenyezi Mungu akaweze kutuweka na tukaweze kuishi na kukaa katika amani.
Ninakutakia siku ya baraka. Na kwa wale ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Na wewe mtazamaji wangu mwingine mahali popote pale ambapo utashinda ukiwa, neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.